Eneo la afya, iwe ni kwenye eneo la maisha, usinyamaze e Yesu. Yaliyofichika sirini yafichuliwe wazi, utukufu wako udhihirike, neema yako idhihirike, baraka zako zidhihirike, nguvu zako zidhihirike, wakati masi wako anaposimama Bwana kuleta neno lako la uzima, neno lako la uhai. E Bwana, yazungumza na maisha yetu, zungumza na maisha yetu, sema nasi, tuko tayari kusikia, tuko tayari kupokea kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kila mwenye pumzi sema amen. Mshangilie Bwana Yesu tena na tena na tena na tena. Mshangilie Bwana Yesu tena na tena na tena, kwa sababu ya neema yake na fadhili zake. Mshangilie tena na tena. Ni neema ya ajabu Mungu ametupa mtumishi wake, anaitwa Pastor Albert. Mungu ametupa zawadi hii, tumekuwa naye wiki nzima, tumeona mkono wa Mungu, moto umewaka mtaani, watu wamefunguliwa, watu wamemwona Mungu na utukufu wa Mungu umedhihirika. Hivyo tunakuomba kila mmoja, kwa sababu Mungu amemwachilia neema, ameachia mafuta juu yake. Ninakuomba kila mmoja, tega sikio lako kwa makini, fungua moyo wako, inajua maisha yako yatabaki amani. Usiwe na haraka, leo ni siku yake ya mwisho. Najua atatibua visima vilivyokuwa vimeziba na kuzibua mifereji iliyokuwa imezibwa, na utukufu wa Mungu utaona kwenye maisha yako. Mshangilie Bwana Yesu tena na tena tena na tena na tena na tena. Mshangilie Bwana Yesu tena na tena. Karibu sana.
Amen. Haleluya. Kama unaweza ukafanya vizuri zaidi, unaweza ukamchapia tena Bwana Yesu makofi na vigelegele wakati unakalia kiti chako cha muujiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kawimbo kamoja amekaimba Israel Mbonyi na kapenda. Sijui kama kuna mtu anafahamu, tunaweza tukaimba wote. Kanaitwa Ninayajua Yangu Malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anakafahamu kwa sema? Ninayajua yangu malengo ni mema, siyo mabaya, ili yawape matumaini ya siku zijazo, nawapenda. Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha, waambieni waje waone, tuna Mungu mwingi wa upendo. Bwana asifiwe sana. Mimi napenda sana yale mashairi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambieni wenye huzuni, waambieni wenye shida, waje kwetu waone Mungu wetu alivyo na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi kuna wengine hatuna vingine vya kusema isipokuwa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Hapo Daudi anasema kuna mahali napita, wengine wanataja magari, wengine wanataja nyumba zao, wengine wanataja vyeo vyao, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyonitambulisha mchungaji ndugu yangu katika Kristo, Pastor Phineas, mchungaji mkazi wa ABC Global Chalinze, naitwa Albert Eradius, ni mtoto wa nyumba hii. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako huyu ni mtoto wa nyumba hii, ni mtoto wa familia hii. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema iliyoko juu ya baba yetu Bishop Kabigumila ambaye ndiye askofu kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la ABC Global duniani. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa iliyoko juu ya watumishi wake, ndugu zangu, wakubwa zangu, Pastor Phineas na Pastor Rispa. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili yao katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nimelelewa na Pastor Skaka kwa muda mwingi ambao nimekuwepo pale Mbeya. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia ni mtoto wa nyumba hii. Amen. Lakini kwa neema ya Mungu imempendeza Jumapili ya leo tuwe pamoja. Amen. Nawapenda na naamini na nyie mtanipenda, na kama unipendi tukija kumaliza utanipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini. Haleluya. Bwana asifiwe.
Kwa sababu kama mama alikuwa mpendi pasta, ila baada ya kuanza kuongea, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno yana tabia ya kuiba mioyo ya watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi bila kupoteza muda, tumekuwa na somo siku ya Alhamisi. Wangapi wanakumbuka siku ya Alhamisi tuliongelea nini? Siri ya kutembea katika uwepo wa Mungu, lakini pia Ijumaa tukaangalia kutembea na Mungu kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tena sasa naomba niendelee kidogo. Andika kupatikana Mungu anapotaka nipatikane. Kupatikana Mungu anapotaka nipatikane. Kupatikana Mungu anapotaka nipatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupatikana Mungu anapotaka nipatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Patikana mahali, patikana Mungu anapotaka nipatikane. Kupatikana mahali ambapo Mungu anataka nipatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini umeshamaliza kuandika. Tumejifunza kitu cha kwanza kwamba ni muhimu sana kutembea na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu kiukweli tupo kwenye dunia ambayo ina mambo mengi, ina hatari nyingi, ina shida nyingi, lakini pia tupo kwenye dunia ambayo wanaotutakia mabaya ni wengi kuliko wanaotakia mema. Tupo kwenye dunia na kizazi ambacho wanaotamani kuona tukifanikiwa ni wachache sana ukikompea na wanaotamani kuona tukifeli. Kwa hiyo wengine tukagundua sasa sio elimu, sio sura, sio historia ya kabila itatusaidia kwenye dunia kusurvive kwenye dunia ya namna hiyo, ni kutembea na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Uwepo wa Mungu tukaona kwamba ni kweli mchawi anaweza akawa anatamani usifike pointi fulani, ila kwa sababu ya Mungu uliye naye kwenye maisha yako ataroga havitarogeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfanyakazi mwenzako anaweza akawa anakuangalia anatamani akuondoe kwenye ile nafasi, ila kwa sababu ya Mungu tuliye naye, yeye ambaye alimwambia Mordekai ya kwamba nitasimama pamoja na anayetafuta kiti chako, cha kwake ndio kitapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sura, sio kabila, ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini Ijumaa tukaangalia kidogo kwamba tunatakiwa kutembea na Mungu kibinafsi. Tumetembea sana na Mungu wa baba zetu, tumetembea sana na Mungu wa kanisa, lakini ifike pointi tumwambie Mungu tunakutaka sisi kama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama ulivyotembea na Ibrahimu, nataka na mimi nitembee na wewe, watu waje waseme kama ulivyotembea na Albert. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na Mungu wako. Na tukaangalia kwa sehemu, wakati imefika pointi Mungu anamuita Musa. Musa alikuwa anatembeaga na Mungu, anamwambia kuna Mungu wa baba zako, alisema ataondoa, ila majira haya Mungu alipokutana na Musa, Musa akamwambia niambie kwanza wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa kiasi kwamba anajifunua kwa level ambayo wewe umetaka ajifunue kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona kwa level na aina ya Mungu ambaye alikuwa anatakiwa kwa Musa, sio Mungu ambaye aliwahi kutajwa na Ibrahimu, ila akaja kama niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo natamani tujifunze kitu kidogo tena, kupatikana Mungu anapotaka nipatikane. Kwa nini nimeandika au nimetaka tujifunze hivi? Ni kwa sababu Mungu wetu yupo kila mahali, ila hafanyi kazi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wetu sote, ila hafanyi kazi na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikamwambia nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao watanipata. Bwana Yesu, au wataniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara zote Mungu atafanya kazi, anapatikana kila mahali, ila muda wa kutenda kazi kuna maeneo yake ameyachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia Mungu wetu ni Mungu wetu sote. Si unajua kwamba hata yeye ndiye anayetusaidia kupumua, si ni kweli? Ndio maana hata mchawi akifa tunasema Bwana amefanyaje? Ametoa, kwa sababu pumzi anayeimiliki ni nani? Ni Mungu. Lakini swala la kutenda hatendi pamoja na kila mtu.
Anatenda na wale ambao wameamua kumtafuta. Sasa kwa nini leo nasema unatakiwa kupatikana Mungu anapokutaka au Mungu anapotaka nipatikane? Ni kwa sababu Mungu wetu yeye ni Mungu wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ingewezekana hata kila mtu akawa na ibada yake, lakini akasema msiwache kukusanyika pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungekuwa tuna uwezo wa kwenda barabarani tunaanza kutoa pepo, lakini kwa sababu Mungu wetu ni wa utaratibu. Mungu wetu sio kama shetani. Shetani mtu anaweza akawa yupo kwenye gari, mapepo yakamvamia. Shetani, kuna mahali Mungu anataka ujiplace, na mahali hapo hauwezi ukapajua, ni mpaka kwanza uwe na ushirika mzuri na huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja tunatembeaga nalo sana, hasa tunapokuwa mitaani huko, Yohana 3:16. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asifanyeje? Asipotee. Asifanyeje? Asifanyeje tena? Asipo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, watu walioko duniani ambao hawajamwamini Mungu wamepotea, hawapo pale ambapo Mungu anataka wawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wanaweza kazini, wanaweza wakalewa kwa sababu hawajamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu aliyepotea hakuna namna unaweza ukamhudumia. Bwana asifiwe sana. Mimi ni rahisi sana kunipata kwa sababu nilipotoka nyumbani niliwaga wazazi wangu, ninaenda kufanya huduma Dar es Salaam, nitaenda Chalinze. Kwa hiyo hata likitokea la kutokea, wanajua ni wapi wanipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu aliyepotea, kwanza unakuwa hauna hata mawasiliano naye, unakuwa haujui anaishije na anaendaje, amevaaje na anaendeleaje. Kwa hiyo kuna watu wapo duniani wanasema Mungu wetu ni Mungu wetu sote, ila kwa sababu tu ya kutokumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kule kwenye database ya mbinguni hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake hawapo pale ambapo Mungu anataka wawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuna mtu ananielewa kidogo? Kwa hiyo ni muhimu sana kujua Mungu anataka upatikane wapi. Ni pale ambapo amekuelekezea uwe, ndipo hapo huwa anatumaga mshahara wako. Dada yetu atakuwa ni mashahidi hapa. Ile kuajiriwa kuwa mwalimu wa serikali haimaanishi wewe ni mwalimu wa Tanzania nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuna mtu ananielewa? Ukiajiriwa utapangiwa nenda katika mkoa wa Kagera, na Kagera sio hautafundisha shule zote, nenda halmashauri ya wilaya ya Muleba, na sio wewe mwalimu wa Muleba pote, nenda shule ya sekondari Kibanga, hapo ndipo tumekupresi. Na akishakuweka hapo mwajiri, ndo mshahara wako utakuwa unasomea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli wewe ni mwalimu, lakini wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumeokoka ni kweli, lakini hiyo haitoshi kupata mahitaji yetu. Tunatakiwa kumuuliza tena Mungu, umenileta ndani, kwa sababu wokovu ni uwanda mpana. Umenileta nipatikane kwenye eneo la kuomba, umenileta nipatikane kwenye eneo la kufunga. Je, mimi ni Kingdom Financier? Kwenye eneo ambalo Mungu amekuandalia, ambapo ndipo hapo akaunti yako itakuwa inadondoshewa pesa zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila mtu aliyeokoka kwamba ananufaika. Kuna watu wameokoka kwa sababu hawajajua mahali pa kupatikana, wamejikuta wanaona wokovu ni mzigo sana. Ila ukweli wokovu sio mzigo kama utakaa mahali ambapo Mungu anataka ukae katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia ndani ya wokovu lakini umbea haujaacha, uzinzi haujaacha, unafanya kwa siri. Maana yake wewe hautakuwa muujiza kuona wokovu kama mzigo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wewe hajakuokoa kuwa kila kitu. Mungu wewe hajakuokoa kuwa kila mtu. Wewe amekuokoa kuwa wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha ya kwamba Elia alikuwa ni nabii mkubwa, lakini hakuwahi kufika Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utapatikana mahali ambapo Mungu anataka upatikane kwa jina la Yesu. Na moja ya vitu vitatusaidia kujua ni wapi tunatakiwa kupatikana, Ni baada ya Roho Mtakatifu kuja juu ya maisha yetu. Yohana 14:26. Yohana 14:26, kama unaweza ukasoma haraka haraka, sitamani tutumie muda mrefu sana kwa sababu pasta wetu ameshatupa dozi nzuri, kwa hiyo sisi ni nuru sasa hivi. Yohana 14:26 unaweza ukasoma haraka.
Inasema, lakini huyo msaidizi,
Ehe. Weka mic, weka mic. Okay. Lakini huyo msaidizi, ehe.
lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote yote.
Ehe. Atawafundisha mangapi?
Yote.
Mangapi?
Yote.
Mangapi?
Yote.
Ndio maana ya kale kawimbo kwamba Yesu ni yote katika, ukimpata yeye umepata.
Yote. Yote.
Ndani ya Yesu kuna ndoa, ndani ya Yesu kuna kazi, ndani ya Yesu kuna biashara, ndani ya Yesu kuna amani, lakini zaidi ndani ya Yesu kuna uhakika wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asema atawafundisha yote. Ehe.
Na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye uwezo wa kutufundisha na kutuambia yote Yesu aliyowaambia kina Petro ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize, ndio maana nikawa naambia kwamba kutembea na Mungu wako binafsi kuna namna utaanza kujua vitu ambavyo havijawahi andikwa hata kwenye Biblia. Sasa Roho Mtakatifu ni zaidi ya Biblia. Roho Mtakatifu ni zaidi ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, wa Galatia na Waefeso. Kwa sababu Luka, nadhani ni Luka aliyeandika kwamba mambo aliyoyatenda Yesu ni mengi kiasi kwamba tungesema tuyaandike vitabu visingefanyaje? Lakini kuna ambaye hayakuandikwa tunayahitaji. Tutayapataje? Ni kupitia kuwa na huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba Mungu anapokuja kutenda kazi na watu duniani hawakuti popote na hawatumii kila mahali, kuna maeneo yake anayachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani atakujulisha kwamba anatakiwa kupatikana kwenye maombi sasa hivi? Ni lazima Roho Mtakatifu. Nisikilize, kuna majira Mungu anaweza kawa anataka kupe kazi kesho, lakini hiyo kazi kuna mtu anaizuia. Umekaa ndani unasikia kitu omba, kumbe ile kuomba kwako kuna mtu inabidi umpige yule Dar es Salaam aliyekamatilia. Wanaweka jina lako analitoa, anaweka jina analitoa. Sasa Roho Mtakatifu anakuambia omba, omba, omba. Unajikuta unalala kama hauna amani ya kulala, kumbe Roho Mtakatifu anakuambia omba, kuna kazi inakuja. Piga mtu, kuna kazi inakuja. Ndio hapo najikuta nililala nikashangaa, sina nguvu ya kuendelea kulala, sina amani. Nikaanza kuomba, mara ghafla asubuhi napigiwa simu. Mungu alipotaka kuileta kazi hiyo, hakutaka upatikane kitandani, alitaka kukute kwenye chumba cha maombi. Na leo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, hautakuwa mahali ambapo sio mahali pako kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali waga wa Mungu anawapataga watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile kuokoka haimaanishi umemaliza kazi yote. Yesu ndo alimaliza, ila wewe kuna kazi yako maalum unatakiwa kuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana pastor akatuambia kwamba kushindana kwetu sio kwa damu na nyama, bali ni katika ufalme usioonekana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama anasema kushindana kwetu, ushindi wetu unakuja baada ya kushindana. Na hatushindani kila mahali. Kuna vita, kuna uwanja wa vita tunaofahamu. Kuna uwanja, listen to me carefully. Ukisikia Kagera Sugar inacheza na Simba Sports Club, hawachezei kila uwanja. Kuna uwanja lazima wajue ratiba ya FIFA iko wapi, kwamba uwanja wamepanga Mkapa, Benjamin Mkapa. Kama ni Kagera Sugar wanasafiri kuja uwanjani, alafu akiwatwanga Simba wanapewa pointi, lakini ni baada ya kuwa wamepatikana eneo la pambano katika jina la Yesu. Na wewe utapatikana kwenye eneo la pambano kwa jina la Yesu. Haleluya! Raha ya Mungu wetu tuliye naye ni kwamba tunachohitaji ni kushindana. Swala la ushindi sio la kwetu. Yaani yeye anataka niingia vitani. Wanaopewa ushindi sio waliolala.
Wanaopewa ushindi ni walioko uwanja wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana yake ile tu kutokezea ile, hata kama hauna sime, hauna ngao, hauna cha kujificha, ila kwa sababu upo ndani ya vita, unaweza ukatumia jiwe ukamuua Goliathi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi hakupata ushindi dhidi ya Goliathi akiwa jangwani. Majira ya Bwana alipofika, alimtumia baba yake akasema kawaangalie ndugu zake. Kumbe ni majira ya Mungu kumtambulisha Daudi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ninaamrisha mazingira ambayo yatasababisha jina lako kutangazwa kwa jina la Yesu, ushindi wako kupatikana kwa jina la Yesu. Kuna tukio moja litakuwa sababu ya wewe kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama mahali ulipotakiwa kuwa kimazingira na kiuhalisia huoni namna ya kuwepo, lakini ninamwamrisha mzee Yesu akutume kwa Bartimayo kwa jina la Yesu. Haleluya! Daudi ushindi wake unakuja baada ya kufika ule uwanja wa vita. Maana yake ni kweli Mungu amemwandaa kuwa mfalme, lakini zamu hii umeshamua simba la dubu. Zamu hii sio muda wa kukaa jangwani tena, zamu hii nenda uwanja wa vita. Lakini Daudi sio askari, Daudi sio mwanajeshi, Daudi sio kiongozi yeyote, ila swala sababu ndogo tu, sababu ndogo tu ya kupeleka chakula kwa kaka zake. Nasema sababu ndogo tu, utakutana na watu wako waliobeba hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Utapatikana pale Mungu anapotaka upatikane katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli unaweza ukawa unazuiwa kazini kwako, ila kuna majira yatafika, mabosi wanaotakiwa kwenda kwenye vikao wote wanapata dharura na mwingine anafiwa, alafu unajikuta barua inakudondokea wewe, unaingia kwenye kikao, wanasema mwakilishi kutoka Chalinze, unasimama kutoa pointi moja, wanauliza wewe una cheo gani? Unaambia mimi ni mtu wa kawaida. Unaambiwa kuanzia sasa wewe sio mchunga kondoo, wewe ni mfalme katika jina la Yesu. Bwana atakupeleka unapotakiwa kuwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu alijua habari hizi. Roho Mtakatifu ilibidi aje kwake, lakini ili aje kwake alitakiwa ajue ni wapi anapatikana. Ilibidi amtafute Yohana Mbatizaji alipo. Mahali ambapo Yohana Mbatizaji alipo, akishabatizwa ndo mlango wa Roho Mtakatifu kushuka juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nisikilize, kuna majira yamkini Yesu anasema kwamba roho hii razi mwili ni, lakini kuna mahali pengine anasema kwamba akaongozwa na Roho kwenda. Maana yake kuna majira alikuwa hataki kwenda nyikani, ila kwa sababu ya Roho akamwambia panda nyikani. Na mimi katika jina la Yesu Bwana amenituma majira haya, utaongozwa na Roho kwenda kwenye eneo lako kwa jina la Yesu. Hata kama hauoni kama kuna sababu ya kwenda huko, ila Bwana yuko mahali hapa, atakuongoza kwenda unakotakiwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Shalaba yandarabakata remenda raba sokoto. Utapatikana mahali Bwana anataka upatikane, sio wachawi wanavyotaka kupatikana. Moja ya vitu wachawi wanatumia pia, wanajua kupindisha dira. Wanaona ni majira yako ya kuolewa na mchumba wako yuko litiriti. Sasa litiriti analeta vizuizi, mara unakosa nauli, unakosa nini, kumbe ameshapindisha mama mchungaji wako. Azamu hii hataweza katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Niwape kisa labda cha mimi kuja Chalinze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwepo Chalinze, nilikuwa nahubiri mkutano wa Injili kule Karagwe. Nimehubiri Pastor Elia ambaye baba alikuwa anamuongelea. Alipoona tangazo akasema naomba uje kanisani kwetu hapa wapi? Hapa hapa ABC Bisheshe. Nikasema wewe ni ndugu yangu, baada ya mkutano njoo twende. Nilipoenda nikakutana na mama mchungaji, tukawa marafiki. Leo hii nakula mema ya Chalinze.
Leo hii nimepata watu wa baraka kutoka Chalinze. Kuna majira Bwana alinipeleka. Haleluya. Watu sahihi hawapatikani kila maeneo. Watu sahihi wanapatikana mahali ambapo Bwana amekuelekeza. Haleluya. Akumpata mama mchungaji disco huyu. Kuna mahali ulipatikana ndo kampata mama mchungaji. Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sema katika jina la Yesu. Sitapatikana ambapo Bwana unioni kwa jina la Yesu. Kila anayenichelewesha kwenda mahali pangu pa muujiza wangu ninamfyeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Sogea kidogo, fungua kitabu cha Yona sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza. Shalemandarabakapase. Mungu wetu yupo kila mahali na hafanyi kazi kila mahali. Kuna mahali na maeneo fulani ukipata haraka unaweza ukalisomea. Kuna mahali ameyachagua. Kuna maeneo ameyachagua. Yona sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona.
Ndio. Neno la Bwana lilimjia Yona. Kumbuka tulishasema Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno na neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno alikuwa Mungu, wala hakuna jambo lingefanyika pasipo ya huyo nani. Sasa maana yake kwa lugha nyingine tunasema Mungu akamjia Yona, ndio neno akamjia Yona.
Mwana wa Amitai.
Mwana wa Amitai kusema,
kusema, ondoka uende Ninawi.
Ondoka uende Uende wapi?
Ninawi. Ninawi.
Uende wapi?
Ninawi. Mji ule mkubwa ukapige kelele juu yake.
Mji ule mkubwa ukapige kelele juu yake.
Kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Sawa.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi.
Nisikilize. Mungu amemwambia nenda wapi? Mungu amemwambia nenda wapi?
Ninawi.
Ila yeye akaenda wapi?
Tarshishi.
Yona ni nabii sio nabii? Ni nabii wa Mungu sio nabii wa Mungu? Ila ameambiwa apatikane wapi? Yeye akapanda chombo cha kwenda wapi? Tuendelee kidogo.
Apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Akateremka hata Yafa.
Akateremsha hata Yafa.
Akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli.
Akatoa na nini?
Nauli.
Mimi mwenzako Yona alitoa nauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo wewe unatoa nauli ya kutokuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Akatoa nauli ya kwenda wapi? Tuendelee.
Akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikiwa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikiwa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa. Kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu akajilaza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kaishia hapo kwanza. Haleluya. Ninachoamini hichi kisa mnakielewa. Amen. Sasa kuna namna nataka nikuoneshe kitu fulani ambacho Mungu amenifundisha kutokea pale. Mungu akamwambia Yona, nenda Ninawi. Huko Ninawi ndo nimekupa sauti. Huko Ninawi sauti yako ukisema hadi mfalme atatetemeka. Huko Ninawi hakuna kitakacho kudhuru. Majira ya kwenda Ninawi, Yona kwenda Ninawi, akaenda Tarshishi. Na angalia madhara ya kupatikana mahali ambapo Mungu hataki upatikane. Madhara hayaji kwako, yanakuja hata walioko kwenye maisha yako. Kuna majira Bwana anataka upatikane kwenye maombi wiki nzima. Kumbe Mungu anataka kukomboa ukoo wako, na kwa sababu ameshakuona wewe kama Yona, anakwambia nenda maombi wiki nzima ya kufunga bila sababu hajakupa. Kumbe kuna watu anataka kuwakomboa kupitia wewe, ila wewe kwa sababu Unaona una njaa ya Chalinze nzima, unakula papapai na bagia na kila kitu, alafu ghafla unaanza kupokea taarifa mbaya, mara unaanza kuona vurugu zinatokea, mara unaanza kuona ndugu zako kama hawaelewani. Kumbe Yona ulitakiwa kuwa Ninawi, ulitakiwa kuwa kwenye maombi, ulitakiwa kuwa kwenye mfungo, ulitakiwa kuwa kwenye ibada. Majira haya wewe unapatikana kwenye mapapai, unapatikana kwenye chapati. Madhara yake sio ya kwako peke yako. Tunaona watu waliokuwa na Yona, upepo ulimtafuta Yona, ila hadi waliokuwa pamoja naye waligafirika, waliathirika kwa sababu ya Yona kutokupatikana Ninawi, kwa sababu ya Yona kutopatikana mahali ambapo Mungu anamuona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakapoteza vitu vyao kwa sababu ya Yona. Listen, Yona ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana, ila changamoto tu ni amepatikana mahali ambapo Mungu hamuoni. Haleluya! Mungu ambapo anakuelekeza huko ndipo anatuma malaika zake. Mungu anapokuambia, Biblia inasema hivi, wakati Yesu anamaliza kufunga na kuomba, kumbuka Yesu hakuenda mwenyewe, akaongozwa na Roho kwenda wapi? Nyikani. Lakini tunaona kule kule shetani ameanza kumjaribu. Jaribu la kwanza lilishinda kwa sababu hakuwepo kule bahati mbaya. Jaribu la pili akalishinda kwa sababu hakuwepo kule bahati mbaya. Jaribu la tatu akalishinda hakuwepo kule bahati mbaya. Shetani akaondoka. Biblia inasema wakaja malaika. Malaika huwa wanawafuata watu ambao wapo kwenye maeneo ambayo Mungu amewaelekeza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, sitapatikana eneo lolote kwa bahati mbaya, nitapatikana maeneo yote ambayo Mungu unanitaka nipatikane kwa jina la Yesu. Haleluya! Yona yupo kwenye chombo, Mungu akatuma dhoruba kwa sababu ya Yona, ila dhoruba likija halimpati Yona peke yake, hadi aliyosafiri nao kwenye chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo wanamwambia Baba, kama mimi ndo uliyeniokoa kwa ajili ya familia na ukoo wangu wa mzee Albert, ninaomba Baba nisije nikajichanganya nikapatikana tena kwenye zinaa, nisije nikapatikana tena kwenye dhambi. Naomba nipatikane mahali ambapo nataka nipatikane, kwa sababu yawezekana mimi ndiye niliyebeba majibu, mimi ndiye niliyebeba majibu ya familia yangu, mimi ndiye niliyebeba majibu. Haleluya! Kwa sababu tu ya Daudi, Israeli wakamshinda Goliati, lakini hawakumshinda kwa sababu Daudi aliomba sana. Ni kweli aliomba, lakini baada ya kuomba na Mungu akamwelekeza kupitia baba yake Yese, akajikuta nenda kawaangalie ndugu zako. Sielewi kwanza kondoo alimwachia nani, sielewi siku hiyo walipata wapi mchungaji mwingine, na sielewi kwa nini mtoto mdogo unamtuma jangwani. Kumbe yalikuwa ni majira ya Bwana kutaka kumwinua Daudi katika jina la Yesu Kristo. Hautakwepana na muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Hautakwepana na muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana mwanzoni nikakwambia ni muhimu kutembea na uwepo wa Bwana, ni muhimu kutembea na Mungu kibinafsi, kwa sababu Mungu huyo huyu ndiye atakaye kudirect kwamba majira yako ya kukaa Dar es Salaam Magurumbasi yameisha, sasa hivi nenda Tabata pale. Upo Tabata unauza tu nyanya chungu, kuna mama mmoja unamwekea mkono anapona, anakuuliza kijana, unaishi unafanya kazi gani? Mimi nataala kapaya, maeneo yangu yaliyosubirishwa zamu hii yaendea kwa jina la Yesu. Haleluya! Nitapatikana mahali Mungu anataka nipatikane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo hili ndilo nitakaloliomba, kwamba nipatikane nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha Yangu. Sio siku moja. Nyumbani mwa Bwana, uweponi mwa Bwana sio siku moja. Sio kwa sababu tuna shida, sio kama tuna changamoto. Nyumbani mwa Bwana tunapatikana siku zote za maisha yetu hapa duniani. Na kutokea kwenye nyumba ya Bwana ndo tunajua ni wapi sasa twende, kwa sababu Bwana kabla ya kukuumba alikujua, alikutakasa, ana ramani yako kabla hata mama yako na baba yako hawajaoana. Ile ramani ndiye aliye naye. Ameshamwona Albert anatakiwa azaliwe. Darasa la kwanza atasoma hapa na hapa. Kuna majira ataumwa huu ugonjwa, sio kwa sababu simpendi, ila ni kwa sababu nitataka kujidhihirisha mimi ni nani. Lakini baada ya hapo natakiwa atoke aokoke, na baada ya kuokoka akutane na Askofu Kabigumira, aanze kumuipati maarifa, kwa sababu kuna siku moja nitataka awe chalinzi kwa ajili ya kuzungumza na watu wangu. Na mimi nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani atapindisha ramani yangu, shetani atapindisha direction yangu. Nitakwenda kwenye uelekeo wa kiungu kwa jina la Yesu. Na kila anayetaka kunipungushia mwendo, ninainuka kama yule mwanamke, ninasema usinipungushie mwendo. Zinaa isikupunguzie mwendo, uvivu wa kuomba usikupungushie mwendo, ile uvivu wa kutokufunga usikupunguzie mwendo, au kuiba fungu la kumi kusikupunguzie mwendo. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mahali naenda. Mwambie mwenzako kuna mahali naenda. Mwambie tena kuna mahali naenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana niliwaambia Ijumaa kwamba usije ukaomba kwa sababu fulani anaomba, usije ukalala kwa sababu fulani amelala. Yawezekana yeye anakoenda amefika. Bwana asifiwe sana. Kuna watu tuna mwendo mrefu. Pastor tena hapa ameniongezea kitu kingine. Mimi ni nuru ya dunia, sio nuru ya Muleba nilikozaliwa, sio nuru ya Tanzania. Mimi ni ndogo. Mimi mwanga wangu sio wa taa kama hii. Mimi nuru yangu inamulika Afrika, nuru yangu inamulika Nigeria, nuru yangu inamulika South Korea, nuru yangu inamulika North Korea. Na kwa sababu mimi ni hiyo nuru, kuna muda mwingine, wakati wengine wanapatikana kwenye movie, mimi nitapatikana kufuatilia watumishi wa Mungu. Kuna wakati wengine wanapatikana kwenye kuangalia pornography, mimi nitapatikana sana namna ya kuiendea dunia. Kuna wakati wengine wanapatikana kwenye zinaa, mimi nitapatikana sana kwenye mifungo na maombi, kwa sababu ninakotakiwa kwenda tenki langu halitakiwi kupungua, mafuta hayatakiwi kupungua. Safari yangu ni ndefu katika jina la Yesu, na kila anayetaka kunirudisha nyuma, safari yangu haijaishia hapa. Kuna majira Yesu alitakiwa kupatikana msalabani, lakini anainuka Petro kama mshauri mzuri, anamwambia Bwana, hayatakupata haya. Akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, mimi natakiwa nipatikane msalabani, ili Albert siku moja asife na uzinzi, ili Rispa siku moja awe mchungaji, ili Phineas siku moja aache bangi. Lazima niende msalabani. Petro, rudi nyuma yangu, kuna mahali lazima nipatikane. Ni kweli panaweza pakawa hapafurahishi, lakini lazima nipatikane pale. Ni kweli kuomba kunaweza kuwa kuvutia, lakini kuna majira lazima nipatikane chumba cha maombi. Ni kweli nikifunga nahisi njaa sana, lakini kwa safari ninayoiendea, ndiyo wengine rudini nyuma, hata mimi nisonge mbele la Bwana, hata nielekee hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Nitapatikana mahali ambapo Bwana anataka nipatikane. Haleluya. Yohana ashatuandikia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, akamtoa. Sasa anafika duniani, shetani anataka kupindisha ile ramani. Anasema Baba, roho irazi, lakini mwili ni dhaifu. Ila akaomba maombi haya Baba, akasema, lakini si kwa mapenzi yangu mimi, bali kwa mapenzi yako Bwana. Kuna vitu vitakuumiza, ni kweli. Kuna wakati utatakiwa kutoa sadaka, ni kweli. Sio kwa sababu Bwana anataka amalize mali zako, ila kuna mahali anataka kupeleke. Huko mahali hautaenda kwa kutoa tu shilingi 1000.
Kuna majira Bwana atakwambia haya yaliyobaki unatakiwa kuyafanya wewe, sio kwa sababu anataka kufilisi. Kuna mahali anataka kupeleke sehemu nyingine, ila mahali pa kwenda kuna gharama zake katika jina la Yesu. Lakini imeandikwa tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatuwezi kwa sababu sisi ni wana ABC, yuko anayetutia nguvu. Hatufungi siku nyingi kwa sababu sisi tuna chakula maalum tumboni mwake mwetu, yuko anayetutia nguvu. Hatuombi sana kwa sababu tunataka umaarufu, yuko anayetusaidia kuomba. Kwa maana pasipo mimi nyie hamwezi neno lolote, pasipo Bwana hata kusimama hatuwezi, hata kuvaa hatuwezi, kwa sababu ndiye anayetupa kazi na nguvu kwenye mikono yetu katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu tutapatikana mahali ambapo anataka tupatikane katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu huwa anatuma usaidizi kwa watu tu ambao wamepatikana kwenye eneo ambalo amelichagua wapatikane. Akamwambia msiondoke hapa mpaka atakapokuja yule msaidizi. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema walikuwamo katika nyumba wamekaa, kaja uvumi kama uvumi wa upepo ikawajaa. Hebu tusome hapo, tusome hapo, tusome hapo.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali mahali.
Pamoja. Pamoja.
Sikilize, Yesu Mungu yuko kila mahali, hafanyi kazi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni muhimu sana kujua ni wapi unatakiwa upatikane kwa muda gani na majira gani na saa gani. Na ndio maana moja ya kitu ulichokipata ni ulipookoka pale. Sasa kabla ya kuokoka ulikuwa umepotea, ulikuwa unatembea njia ambayo hata uelewi. Ndio maana sisi hatutembei gizani. Ukiona tunasema Tanzania mpya, sio kwa sababu tumeota, sio kwa sababu imeandikwa kwenye historia. Tunajua tunakoenda, tunajua tunakoenda. Ukiona tunaliambia pepo toka, sio kwamba tumechanganyikiwa. Kuna vitu tunaona. Haleluya. Hatutembee, hatumo tena gizani. Bwana asifiwe. Maana alishatuhamisha akatuweka kwenye ufalme wake. Alipo yeye ndipo na sisi tulipo. Yesu alipo pepo hazisogei na sisi tutakuwepo hapo. Yesu alipo magonjwa yasogei na sisi tutakuwepo hapo. Ni ukiona dhambi inakusogelea ni dhahiri kwamba kuna mahali umemwacha Mungu. Lazima ukubali kuwepo Bwana alipo katika jina la Yesu. Anasema walikuwamo wamekaa.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Upepo ukienda, ukienda, hebu rudia kidogo, ukienda nini?
Kasi. Kasi. Kasi.
Ukienda nini?
Kasi.
Lakini nataka nikupe maajabu ya upepo ulioenda kasi. Kuna mahali ulifika ukashika breki.
Sawa.
Upepo unaenda kwa kasi, ila kuna mahali ulikuwa umeelekezwa. Kuna mahali ulikuwa unawahi na ulikuwa hauendi kila mahali.
Sawa. Sawa.
Kuna watu walikuwa na maelekezo na appointment nao.
Sawa. Sawa.
Yes, kuna mahali anakutaka kwenye appointment yake. Hebu mwambie Baba, usije ukaniacha nikapotea kwenye eneo ambalo sio la kwako. Upepo unaenda kwa kasi sana, tunategemea ungeenda unafanya vurugu, lakini angalia maajabu yake. Twende.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukaijaza nyumba, sio zote, sio zote, nyumba sio zote.
Yote. Yote. Sawa.
Huu upepo una kasi, ila sio upepo wa kuingia kwenye kila nyumba.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Na una uwezo wa kujaza nyumba nzima, ila sio kila nyumba.
Sawa.
Kuna nyumba shalagadabayana Sereo upo kwenye hiyo nyumba, Sereo umeshatoka. Kuna upepo wa mafanikio unawatafuta watu, ila sio Wachalinze wote. Kuna ndoa nzuri inamtafuta binti mmoja wa Chalinze, ila sio mabinti wote. Lazima kuna mahali na chumba ukae na Bwana, ukae unamwongoza Bwana. Usikae bahati mbaya, usikae kibahati bahati, lazima ukae kwenye eneo ambalo Bwana amekupa appointment yake katika jina la Yesu. Ukaja ukaijaza nyumba yote. Tuendelee.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Kila mmoja Kila mmoja Ila sio watu wa eneo lote, ni waliokuwa kwenye nyumba.
Wao. wao.
Yawezekana Yesu alipoambia msitoke hapa, kuna watu walichoka wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sikumbuki ilichukua siku ngapi mpaka Roho Mtakatifu anakuja. 90 ni siku ngapi? Sikumbuki, nitafanya study, naomba sababu tupo live, sije nikatoa data za uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna watu walifika point wakaona tumechoka. Mchungaji mbona anatuambia tutafanikiwa? Mbona mchungaji ametuambia hakuna maskini hapa Chalinze? Mbona sasa sioni mtaji wangu unaporomoka? Endelea kusubiri, kuna upepo unakuja. Endelea kukaa mahali hapa, kuna upepo wa Roho Mtakatifu unakuja. Mafanikio yanakuja, ila kwa wale ambao yatawakuta kwenye eneo lao ndio yatawanufaisha katika jina la Yesu. Kuna watu wawezekana wakachoka, wakasema tumesubiria sana. Huyo Roho Yesu mwenyewe amesema anaja kwenu upesi, mbona haji? Mbona siku ya kwanza, mbona wiki ya pili, mbona wiki ya tatu? Ndio maana sisi wengine kuna majira unatukuta tunaomba jambo tumeliombea miaka miwili mitatu. Sio kwamba Mungu wetu hatendi, ila Mungu wetu ni wa majira, lakini ni Mungu wa appointment. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moja ya vitu unapokuwa unaomba, kuna vitu Mungu anakuwa anavigeuza na anavibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi ukala unga. Sisi kule kijijini tulikuwa tunatwanga nini? Tunatwanga yale makopa yale mamihogo yale tunatwanga yale, huwezi ukaanza kuyapepeta kabla hayajanoga. Lazima uyatwange kwanza ndio uyaweke kwenye sehemu ya kupembua ili upatikane unga. Ukitaka kupembua kabla hayajanoga, unaweza ukasema haya makopa hayana unga. Sio hayana unga, ni muda wao haujafika wa kuyapembua. Unaweza ukaona kama Bwana hajatenda, kuna wakati bado anakufinyanga finyanga. Unaweza ukaona kama Bwana amechelewa, kuna kitu bado anakiandaa hivi. Unaweza ukaona kama amechelewa Bwana, unaona mbona nimechelewa kupata mtoto, kumbe wewe hujabeba mtoto, umebeba Samueli nabii wa mataifa. Unaweza ukawa unaona mbona nimechelewa kupata kazi, wewe kazi yako sio ya wilaya tena, kuna mahali unaenda. Ndio maana unasuka wiring, unasuka wiring. Nisikilize, waya zinazopeleka umeme mikoa na mikoa si hivi viwaya, ni waya ambazo zimesukwa vya kutosha, zinakuwa na uwezo wa kubeba umeme wa kutosha, zinakuwa zina uwezo wa kubeba kilovati. Kwa hiyo wakati hizi nyaya zinatengenezwa zinatoka, nyingine zinaingia zinatoka, inakuta waya moja ile ile. Hiyo mbona wanamuuliza mbona wewe utoki? Waya huyo anaambia hapana, mimi natakiwa kutoa umeme Kidatu niupeleke Dar es Salaam, wewe unautoa tu wa nyumbani kwetu tu wa nyumba moja tu, acha niendelee kushuka. Majira yatatokea mtakapoanza kuoperate, majira yatatokea mtakapoanza kufanya madude, majira yatatokea mtakapoanza kushindana, majira yatatokea. Ila endelea kupatikana ambapo Mungu anataka upatikane. Acha Mungu aendelee kukushuka, sio kwamba amekusahau. Kuna siku itakuja upepo kama uvumi tu. Listen to me carefully. Watu waliokaa kwenye maeneo yao, majibu ya Mungu yanakujaga kama upepo, yanakujaga kama kimbunga, yanakujaga kama ghafla. Upepo ulikuwa ni ghafla, ila kwa sababu uliwatafuta watu waliokuwa kwenye ile nyumba. Endelea kuomba mama, endelea kupatikana kwenye mifungo. Kuna kile unachokiombea hakitakuja taratibu, kitakuja kama upepo, kitakuja ghafla, kitakuja kama uvumi. Lakini Biblia inasema kwamba wakati huo upepo umevaa, wale watu waliokuwa nje waligundua kuna jambo jipya, kuna jambo jipya Bwana anataka kutofautisha na wao. Ndio maana kuna majira hautakiwi kupatikana wanakopatikana. Mlilie Baba, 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 usipatikane mama yako anakotaka upatikane. Mwambie Baba, nipatikane unapotaka nipatikane, kwa sababu hapa ulipo ni position Baba. Umeniambia nikae kwenye maombi Baba, umeniambia nikae kwenye utakatifu Baba, umeniambia nikae kwenye mifungo Baba, umeniambia nikae kwenye neno Baba. Lakini mbona wanaotumia nguvu za giza ni kama wamefanikiwa mbele yangu? Mbona wanaozini na vijana, mbona wote Wameolewa. Wewe hauolewi na kijana wa mtaa, unaolewa na askofu wewe. Unauoi kawaida wewe. Wewe hauoi mwanamke kama wale. Ndio maana inakuwa kawaida. Wao wanaolewa olewa tu, lakini wewe wa kwako wewe umembeba Hana ambaye amembeba Samueli. Ayakapashakata. Endelea kukaa kwenye lile eneo, endelea kukaa kwenye nyumba ya maombi, usitoke kwenye nyumba ya ibada, usitoke kwenye nyumba ya mifungo. Kuna kitu kinazaliwa. Ulikuwa ni upepo, ukaja uvumi kama uvumi, ukawajaza wote waliokuwamo, wote waliokuwamo. Kila mtu alikujia juu yake katika jina la Yesu. Haya ni maombi yetu ABC Chalinze. Hatutatoka kwenye maombi, hatutaacha maisha ya utakatifu, tutapatikana hapa hapa kwenye maombi na mifungo, kwenye ibada na neno, maana tunajua kwamba sio kwamba Bwana amekusahau. Yupo anakuja na anatoka mbali, akifika utamuona, atakuja kama uvumi, atakuja kama upepo, atakujaza kwa jina la Yesu, atafuta machozi uliyolia, atafuta manunguniko uliyokuwa nayo. Haleluya! Shararaba yandaraba yendorobokoposakatayaraba sayanda kapasakata mandorobosekata. Akamwambia msitoke hapa mpaka atakapoachilia yule Roho Mtakatifu. Baba, na mimi sitatoka, sitatoka Baba, sitatoka. Umeomba ni kweli, ni muda mrefu, unaona ni kama hayatokei, ya kwako hayatatokea kama watu wengine. Ni kweli marafiki zako, kaka wenzako wote wameshajenga, wewe haujajenga. Mungu sio anataka ujenge. Kuna mtu Mungu ameshamwandaa kupe nyumba. Sarada akayabedoka Eruda dudaya Raba akayada. Unasema mimi mbona sipandi cheo kazini na wenzangu wanatoka kazini. Mungu ameandaa kukukutanisha tu na waziri mkuu. Ni siku moja utatoa point, utavuka hatua nyingi sana. Yesu wetu haji kitaratibu, yeye anasema ulikuja kama upepo, tena ulikuja kama ndimi za moto, na huo moto uliwakalia wote, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha za mbinguni kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi, wakikaa watu wa tauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, na kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe, wakawashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hao wote wasemao si wa Galilaya. Nasema kuna jambo jipya linakuja kwako. Waliokushangaa kwa nini unapenda penda sana ibada, wataulizana hata sio kashirika kwa Pastor Phineas. Usitoke hapo hapo. Watu wanaweza wasikuelewe majira haya, wanaweza wasikuelewe ukiwa unawaambia naenda kanisani, wanaweza tena kuona mshamba vijana wenzako, ila kuna majira watu wenyewe hao hao watasema hawa sio wa Galilaya hawa, huyu sio binti fulani huyu, mbona magari yamejazana, anayeolewa ni nani? Kumbe kuna binti alikaa mahali pa Bwana, alikaa kwenye nyumba ya maombi, alikaa na Bwana. Wakati wengine wanatoa miili yao, yeye alikaa na Bwana. Wakati wengine wanaomba pesa, yeye alikaa na Bwana. Hauhitaji miujiza ya kila siku, muujiza wako wa siku moja unatosha kufunika aibu yako ya siku zote. Yuko Roho Mtakatifu Baba, yuko Mungu. Hebu simama kwa miguu yako. Yuko Mungu, yuko Mungu ambaye huwa anaanza kujibu. Akianza kujibu aje kikawaida, anakuja kama moto, anakuja kama upepo. Upepo hakuna naye mamliaga, hakuna naye amwaga cha kufanya. Umeomba sana kazi, unaona ni kama majibu hayatokei. Endelea kukaa humo kwenye maombi, usitoke hapo kwenye hayo maombi, usitoke kumwamini Bwana. Kuna moto unakuja, uko upepo unakuja. Huo upepo, kazi ya upepo unaondoa uchafu, kazi ya upepo unafuta machozi, kazi ya upepo Roho Mtakatifu. Sharadaba Yesu nikae mahali hapa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Randa mashakata. Karaba, hebu kaa kidogo. Hebu kaa kidogo kwanza. Nataka nimalizie Ramandorobo. Shalegedere mandara. Nandarabarabara. Umechoka ni kweli. Umeumia ni kweli. Umelia ni kweli. Lakini Roho Mtakatifu anasema usitoke, usitoke. Usitoke, utakuja kama upepo. Uvumi kama uvumi. Utajaza biashara yako. Utajaza kazi yako. Utajaza ndoa yako. Usichoke kuombea unachokiombea. Wakakaa mle hawana matumaini. Ni kama walionekana wamepungukiwa akili. Wengine walishaacha pesa, walishaacha vyote. Unaanza kuwaza, mbona nimekuwa maskini kwenye wokovu wakati awali alikuwa ananipa hela. Usiondoke kwenye hilo eneo mama. Yesu anakuja, Baba anakuja, anataka akija kukuta ukiwa unaomba hivyo hivyo, anataka akija kukuta ukiwa unafunga hivyo hivyo, anataka akija kukuta ukiwa kuna promotion zinakuja, kuna mitaji mipya inakuja, kuna huduma za watu zinapanuka, lakini kubali kukaa, usitake shortcut, endelea kukaa kwenye kile chumba. Yesu ndiye atakukuta hapo hapo. Usitoke kwenye hicho chumba cha maombi hicho. Yesu anakuja na anakukuta hapo. Usitoke, usitoke, usitoke. Acha kujionea huruma baba. Usiache kufunga ulivyokuwa unafunga. Yesu hajakusahau. Baba, unapoomba unauchochea moto na ule upepo, ili akija watu wote wajue huyu binti yangu akwenda kanisani bure, ili akija shana bagabagaba yedadodada. Hebu kaa kidogo nimalizie. Shalele mandarababa. Hebu kaa kidogo rama mandaraba sheri bagaraba ramandorobokotoshita kalado jate kaya ya ya. Wale mabinti waliotamani kuacha kuomba, unaona kama vitu havitokei hivyo. Kuna wakati unaweza ukahisi changamoto zimeongezeka, unatamani utoke kwenye maombi, unatamani hata uache wokovu. Kuna majira nikaambiwa, Albert, hebu achana na wokovu, mabinti wengi wanakuadimaya, tafuta binti mmoja ulale naye. Lakini nikamwambia hapana, kuna mahali natamani niende, kuna mahali natamani nifike. Mungu aliniahidi nyumba na mali mtu hupewa baba yake, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Bwana anawapa wale wampendao, anawapa wale ambao wanaushirika naye. Alama shadabagada elemano shabagada likadabada pashelele mandaraba. Pastor Phineas, kuna upepo utakuja Chalinze hapa, watu watatuuliza ni kale kamchungaji ka kijana kale ana makapaya. Wanaweza wakaja wenye pesa, wanataka watupe huduma zenye kila kitu, lakini sisi natamani kuendelea. Roho Mtakatifu ananizuia. Hebu tuamke tuanze kuomba, nimeshashindwa kuendelea. Aya. Kuna promotion za wanadamu zitakuja, lakini uhakika wa maisha ni roho. Kapaya shalabadabadabaya. Kuna mafanikio ya mtu nayaona ishara baadaye, lakini Bwana anasema usitoke mahali hapa, hata atakapokuchilia, ana mpango wa kukuchilia kwenye hiyo ndoa. Usiache kuomba, usiende kwa waganga, usianze kufikiria yule aliyekuacha, usifikirie yule binti aliyekuacha. Endelea hapo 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 hapo. Unaona kama uchumi mbona ndio unavurugika. Ulikuja uvumi kama upepo ukaijaza nyumba ya watu waliokuwao. Na mimi nasema katika jina la Yesu, ule uvumi wa Roho Mtakatifu, ule upepo wa Roho Mtakatifu unawajaza wafanyabiashara.
Ni majira yangu, ni majira yangu, ni majira ya watu wa mahali hapa. Ayayayayaya. Kuna wafanya biashara, hautakuwa na biashara kama wenzako. Kuna mlipuko wa biashara wewe, hautakuwa na mtaji wa 50,000 ule ule. Kuna mlipuko, mlipuko, mlipuko. Huu sio moto wa kupikia mboga, huu sio moto wa kuchemsha mboga, huu sio moto wa kuchemsha viazi. Huu ni mlipuko, ni mlipuko. Kuna mlipuko, kuna mlipuko. Acha kujiona ulipo hapo. Kaa na Bwana. Ayada baba baba. Shara baba baba. Yada baba baba baba. Raba koto sakata. Shada baba baba. Korobo sokato yarama. Yeah. Ayayayaya. Baba, huduma zetu wengine hazitaishia hapa Bwana. Watu watatuelewa. Biblia inasema Roho Mtakatifu alipokuja, kila mtu alimsikia kwa lugha yake. Lugha yako inaeleweka. Waliokuwa hawasikii waliwasikiliza. Unaanza kusikilizwa Bwana. Kaa, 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 kaa. Chalinze inakusikiliza, Tanzania inakusikiliza, wafanyabiashara wanakusikiliza, wafanyakazi wenzako wanakusikiliza, mabosi wako wanakusikiliza. Kuna mabinti wana presha ya kuolewa, wale mabinti wenye presha ya kuolewa, Roho Mtakatifu anakuja kama moto, anakuja kama moto, anakuja kama moto moto. Shale barola bagada baba masokoposhataya. Umoto hauji, umoto hauji kupita. Biblia unasema uliwakalia, ukamkalia kijana moja, unakukalia umoto, unakukalia umoto, umoto unakukalia umoto, unakaliwa na umoto wewe, moto wa Roho Mtakatifu unakukalia, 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 wasaidia hao, unakukalia, unakukalia, ishara wasaidie, wasaidie hawa, alama kapasa tete, shara kuna moto hatutoki hapa. Baya, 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 baya. Biblia inaniambia kwa habari ya Yakobo akitoka mahali pale akasema, Baba unibariki, ni zamu yetu leo, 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 leo. Usitoke hapa wewe, usitoke hapa leo. Ni mahali pabaya, mahali Mungu amekuweka. Ndipo anabadilisha majina. Yakobo alienda anaitwa Yakobo, akuitwa Yakobo, akaitwa Israeli. Shadabadabada. Baba, mimi sio maskini, ninabadilishwa jina, ninageuzwa jina mimi. Kataa hilo jina waliokupa wazazi wako, aliyokupa mama yako, kwamba utapeli tu, wewe ni mlinda mzigo tu, una maisha magumu tu. Kayadaba. Yakobo akasema, Baba, usipo mimi, usipo ayagadia, usiponibariki, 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 sharabagadawa yanarababadia. Ninauona upepo umefika Chalinze, ninauona upepo umefika Chalinze. Unawatafuta wafanya biashara, unawatafuta watumishi wa Mungu, unawatafuta wafanya kazi, unawatafuta watu waliojichokea, watu waliokwisha kata tamaa. Upepo uko mahali hapa, Mungu Mtakatifu, ni uvumi kama ndimi za moto. Ayayayayaya, ayayayayaya, sharabadaba yandarabadabadaba rapakata jadabadabadabada yadabadabadabadaba rabagadosokotoa shalalalalalala yakapasakakakaka yandakabasukapa ishakaparandekete yaramakapapapapa. Uvumi kama uvumi, usitoke, usitoke, usitoke. Kuna watu uliacha kuomba, ulikuwa ushaanza na umeacha ratiba zako za maombi, ulikuwa umeacha ratiba zako za kufunga, ulikuwa na ratiba nzuri ya kusoma neno, ila kila Ukisoma unaona kama kesho yako, unaona leo yako bora ya jana. Hapana, Roho Mtakatifu yuko arima, endelea, anakuja kwa moto. Ndio maana afiki haraka, ndio maana unaweza kuona amechelewa, ndio maana unaona kama hakujibu kwa haraka. Anakuja kama moto, anakuja kama upepo, anakuja kuvuruga, anakuja kuvuruga waliokuvuruga, anakuja kukuheshimisha wewe, anakuja kukutakidada shaka papa papa yakakakakaka, ule moto, ule moto, ule moto ketete ya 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 ya. Haya ni majira, haya ni majira ya kutembea na moto, ya kutembea na moto, ya kutembea na moto. Shareba abadabayandaba ayakapasakata yandarabagana. Akasema msitoke, usitoke hapa, atakuja tu. Anasema atakuja tu, usiache kuomba, anakuja huyo Bwana. Usiache kuomba, anakuja huyo Mungu. Usiache kupeleka biashara hiyo, anakuja. Hao watoto anakuja. Wakajazwa wote, wote waliokuwa kwenye ile nyumba, ni walioko kwenye nyumba ya maombi tu, sio waliokuwa Galilaya. Kuna mahali Yesu alikuwa anaenda, walikuwa wanaona upepo. Kuna mahali bado, kuna biashara inatokea Kagera, inapita Tabora, inapita Singida, naiona Dodoma. Endelea kuiita, kuiita, inakuja kama moto. Sio Freemason wanaofanikiwa kwa ghafla. Mungu wetu naye huwa anaibua vitu, Mungu wetu anainua wafanyabiashara, na Mungu wetu anageuza majina. Ninamkumbuka mtu mmoja anaitwa Mordekai, kutoka kuwa mlinzi wa geti mpaka kuwa msaidizi wa mfalme. Kuna nafasi yako inakuja kama moto, kama moto, kama moto. Ayada baba, ayada baba, eramakapa, ashakadaba. Ayada baba, rabababa, ayada basakata, yakaradaya, yadodada, inanana, anana, anana, ayayayayaya, arababaya, yekeparadaba. Karabasekete. Inawezekana watu walipita, wanawaona watu hapo kwenye kichumba wamejifungia kila Alhamisi, wanaona kila Ijumaa upo kanisani, wanaona kila Jumapili upo kanisani, wanasema hawa watu hawana kazi, kumbe kuna moto na kimbunga kinakuja. Hebu usitoke, usikatishwe tamaa. Watakuona kama mjinga hivi, waliwaona kama hawana kazi, hiyo wakasema sisi hatutoki, hatutoki, hatutoki. Ni wale wale, ni wale wale walioulizana wakasema, si wa Galilaya hawa, hawa sio wale tuliowaona wanatembea na spika mtaani, hawa sio kijana yule tunamuonaga kanisani kila siku. Roho Mtakatifu nina uhakika naye huyu, kuna kimbunga kinakuja, kuna kimbunga kinakuja. Arabababa, ameiona dhiaka yao, ameiona hiyo dhiaka yao, ameiona hiyo dhiaka yao. Ni majira ya Bwana kushusha moto. Baba, walimdharau Eliya, wakasema acha ujinga wewe, mbona unavaa singe tu? Lakini akakaa mahali ambapo Bwana alimtaka, akaendelea kuomba. Majira yalipofika, manabii wa Baali hawakuishi tena, hawakuonekana tena, dharau zao hazikuonekana tena. Ni kwa sababu ya siri ya mtu mmoja aliyepatikana mahali ambapo Mungu alimtaka patikane. Baba, ukinitaka kwenye maombi, mwambie Baba, kamata macho yangu, mwambie Baba, kamata mikono yangu, mwambie Baba, kamata miguu yangu, nipeleke unakotaka niende. Mwambie kamata hiyo miguu, Ambacho wewe haupendi. Arababababa. Rababababa. E Baba, nishike mkono, nishike mkono. Petro akasema, kama ni wewe naomba nije, sitakuja ambako wewe hutaki nije, nitakuja kwa sababu nataka nije, nitaenda kwa sababu umetaka niende. Petro hakuwa salama kwa sababu hakuwa kwanza, ilibidi aulize Baba nije. Hebu muulize Bwana juu ya hiyo biashara, juu ya hiyo ndoa yako hiyo, juu ya hiyo huduma hiyo, juu ya hiyo kazi hiyo. Petro akasema nakuja. Hata alipoona anazama, akamwendea Bwana yule yule, akasema Baba, nishike mkono, ninaangamia. Hatuangamiza mwili, yupo akukushika mkono. Akamshika mkono Yesu, akamshika mkono Yesu, akamrudisha kwenye chombo. Namwona Yesu anamshika mkono mfanyabiashara, anashika mkono wa mfanyakazi, anashika mkono wa mwanandoa, anashika mkono, anakushika mkono, anakupeleka mahali salama. Araba baba, nimezama baba, baba, mimi kama sio wewe nazama Baba, kama sio wewe mimi nitazama Baba, kama sio wewe nazama, nazama kwenye uzinzi Baba, ninaomba nishike mkono Bwana, Baba nishike mkono, nitazama kwenye umaskini Baba, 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 nishike mkono, nishike mkono Baba, nishike mkono baba yangu, nishike mkono baba yangu, nipeleke unapoamini kuna usalama wangu, nishike mkono, nishike mkono, mwambie Baba, nishike mkono, mwambie ashike mkono wako Baba, nishike mkono wangu, nishike kama Petro, nipeleke unakotaka twende, nipeleke unakotaka twende, nipeleke unakotaka twende, nipeleke unakotaka twende. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, wanalia wakisema Baba, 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 Baba. Asipokushika mkono Bwana, utaenda sehemu isiyo sahihi. Petro akamulilia Yesu akasema, Baba, hebu mwite Baba akushike mkono juu ya hayo maji utazama, akushike mkono juu ya hiyo wiva utazama, akushike mkono juu ya huo maskini utazama, akushike mkono juu ya hiyo ndoa utazama, akushike juu ya hiyo huduma utazama. Petro akalia akasema, e Baba, e Baba, Petro alichotaka ni kimoja, Yesu ampeleke anakotakiwa kwenda. Arabababa, arararara, arararara, ay, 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 ay. Ijarabagada, rabagada, arabasakata, shararara. E binti yangu, mwite Bwana, utazama. Mabinti wanazamaga, unajua Chalinze wanavyozama, unajua kwenye ukoo wenu wanavyozamaga kwa kutoa mimba, unajua unakotokea. Petro alijua bahari ina tabia ya kumeza watu, lakini akaona hayuko salama, akasema sikutakiwa kuwa mahali hapa. Ikabidi amuite Bwana Yesu, akasema Yesu, nishike mkono. Leo anashika mkono wako, hautazama, anakushika mkono, unatembea vizuri juu ya hiyo bahari, unatembea vizuri juu ya hiyo ndoa, unatembea vizuri juu ya hiyo biashara, unatembea vizuri. Ikarabababa, ikarabababa, eridadoda. Kuna wengine wakijaribu wanazama, wewe utapita sio kwa akili zako, ila umemuita Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwenye majani mabichi unilaza, nijapopita kwenye uvuli wa mauti, gongo lako, fimbo yako Baba vinaniongoza.
Inua macho yangu Baba, nitazame milima, nitainua macho yangu nitazame wazazi wangu, nitayainua macho yangu nitazame mabosi wangu, nitayainua macho yangu nitazame wachungaji wangu. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wa ndoa yangu utatoka wapi? Msaada wa uchumi wangu utatoka wapi? Msaada wa biashara yangu utatoka wapi? Msaada wangu katika wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Alana mashagada irabadabaseketelelele iramandarabagadabayandarababa ekapashakataya andaragadabasekete karamasekete shalagadayandarabagadaba shagadabaladea resandarawakoria shagadabaladea embezokoria mando. Kila mmoja endelea kutabiri kwa kila ambacho ulikuwa unakiombea, endelea ukitabiria, endelea kutabiria. Kimwagie maji ndani ya dakika 5 tena, kimwagie maji tena ndani ya dakika 5 tena. Resandarawakoria shagadabaladea. Asante Bwana kwa kuwa mizigo inaondoka. Asante Bwana kwa kuwa mizigo inaondoka. Asante Bwana kwa kuwa vifungo vinaondoka. Asante Bwana kwa kuwa kamba zimeondoka. Asante Bwana kwa kuwa mizigo imeondoka. Asante Bwana kwa kuwa viambazi vimeondoka. Roho za kukata tamaa zimeondoka. Roho za kuchoka zimeondoka. Roho za kuisha njiani zimeondoka. Roho za maskini zimeondoka. Roho za magonjwa zimeondoka. Tabia sugu zimeondoka. Uchumi umegeuzwa Bwana, ndoa zimegeuzwa Bwana, biashara zimegeuzwa Bwana, mitazamo imegeuzwa Bwana, jambo jipya limezaliwa tena Bwana. Tunakushangilia ee Yesu, tunakuasimisha ee Yesu, tunakutukuza ee Yesu, tunakupa sifa ee Yesu. Era masakata, era masakata, era baba baba. Ustahili sifa Bwana, tunakuasimisha Bwana utukufu wetu, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Asante kwa matendo yako makuu, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema mpya, asante kwa uwezesho mpya, asante kwa vipawa vipya, asante kwa utukufu mpya. Era masakata, era mashana, era maseketeria, haya kana makoria, era babababababashi, esakapatapakatapa, era mazeketeria na mashana. Hebu si Bwana, tunakutukuza Bwana kwa hatua mpya tena, kwa viwango vipya tena, kwa neema mpya tena, kwa utukufu mpya tena, kwa viwango vipya tena, kwa mafuta mapya tena. Asante Bwana, asante Bwana kwa watenda kazi, kwa viongozi. Haya kana makoria, tunakuazimisha Bwana, tunakupa sifa katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi sema amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Resangara makoria shagada baradea. Watu wa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok.